Na mimi nilimtafuta sana na nilikuwa nampenda sana, nikamtafuta nikamtafuta nikashindwa. Sasa venye nilishindwa, nikashika maisha yangu, nikashughulikia mtoto wangu hadi akaenda shule. Mimi siwezi sema ati namtafuta tena.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please do consider subscribe to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. So guys, kama unavyokumbuka last time kuna video niliupload hapo ya King Donnex, nilikuwa nampiga interview. Abruptly kuna dem alikuwa na claim kuwa ni one of his wife ama mwenye King Donnex alimpachika mimba akamwacha ama akakana mimba. So huyo dem alikuja kwa hiyo video clip ya jana akatu interrupt. Sasa imefika mahali mpaka imebidi nimtafute atuelezee story yenye ilimfanya mpaka akakuwa na mahasira na King Donnex. Kwa sasa naona ako in good mood. Hey, mambo vipi?
Poa poa.
Hebu uelezee watazamaji wetu unajiita nani kwa majina?
Kwa majina najiita Queen Claire.
Sasa Queen Claire, nimebidi nikutafute kwa sababu unakumbuka hapo juzi nikipiga interview ulikuja uka interrupt interview yetu na msanii mmoja hapa anaitwa King Donnex. Hasa nikawa uko na hasira zaidi, ikabidi nimekutafuta sasa mimi mwenyewe nimekuja hapa kukutafuta ili utuelezee kama sisi wana Van TV nini ilifanya ukakuja kuinterrupt hiyo interview yetu.
Aya, mimi hata nilikuwa sijui kama mko hapo, nilikuwa tunapita. Kwa bahati mbaya nikapata mtu mwenye alinikosea kutoka after mwaka mmoja na nusu hivi.
Mlipatana vipi na huyu King Donnex?
Tulikuwa tu, alikuwa anaishi mtaa yetu. Na mimi pia nilikuwa kwa hiyo mtaa yani. Sasa tukapatana na yeye tu.
Ulisema hapo mlikuwa na uhusiano naye?
Tulikuwa na uhusiano na yeye. Mwisho mwisho nikapata mimba. Kupata mimba vyenye nilimwambia niko na mimba hapo, ile mimba ilikuwa miezi 2 na akakimbia. Sijui aliendanga wapi, sijui. Sasa mimi kupita nikawaona vyenye nilikuwa nampigia simu ashiki, nikimpigia simu wakati nikipigia sister yake akimpatia simu hataki kuongea na mimi. Sasa nikashindwa.
Sasa unajua jana venye ulikuja hapo tulikuwa tuna shoot video nikaona uko na hasira sana. Though ulikuwa na maneno ulikuwa umeongea pale, lakini yale yalikuwa maneno ya hasira. Sasa leo nimebidi sasa nikutafute nikuulize mlikuwa mmeagree ni vipi? Unajua kwa uhusiano mpaka mkuwe na agreement fulani. Mlikuwa mmekubaliana naye vipi mpaka ikafika mahali akakupachika mimba? Na je, ulikubali akupachike mimba kwa sababu alikuwa msanii ama kuna vile mlikuwa mmekubaliana naye?
Unajua ukikuwa na mwanamke ama girlfriend wako, mimba ni mambo ya Mungu. Hakuna venye unaweza sema tumbo ati wacha nimpatie mimba alafu nimkimbie. Nilikuwa sijui pia alikuwa hajui. Sasa venye nilipata mimba alikuwa hajui pia nilikuwa sijui. Baadaye baadaye nikakuja nikajua kama niko na mimba, kumwambia. Yaani alifanya tu kama mtu anajielewa, kama hajielewi, hivyo hivyo tu na nikashindwa shida nini.
Kwa sasa mtoto anaweza kuwa ako na umri gani?
Sasa mtoto ako na miaka 4 hata anaenda shule.
Sasa umeplani vipi kuhusu wewe nini ndoa yenu wewe Queen Claire na King Donnex?
Unaona mimi nilimtafuta sana na nilikuwa nampenda sana, nikamtafuta nikamtafuta nikashindwa. Sasa venye nilishindwa, nikashika maisha yangu, nikashughulikia mtoto wangu hadi akaenda shule. Mimi siwezi sema ati namtafuta tena. Akitaka mwenyewe anitafute, akikuwa kama hataki akae hivyo, mimi naweza lea mtoto.
Mwenyewe akija sasa tuseme anataka sasa uhusiano wenyu urudi, akuoe ama in case upate, najua pia wasanii wako hivyo wanakuanga hivyo. Labda kwa ako na wanawake wengine. Je, unaweza kubali kurudi kwa hiyo ndoa yake na wale wanawake wengine?
Siwezi kubali.
Kwa sababu
Akikuja, akitaka kama anataka saidia mtoto, siwezi kataa ni babake mtoto, lakini akikuja tuturudiane, nitakuwa nafanya kazi bure.
Kuna interview nilimpiganga interview juzi, achana na hiyo yenye tumefanya. Kuna interview nyingine nilikuwa nimeongea naye akaniambia kuna watoto 17. Je, alikuwa amekuelezea?
Hata sijui huyo jamaa, sisi hatukukaa naye kwa uhusiano. Ilikuwa tu mambo mambo tu, yani ile ya vijana tu.
Mlipatana wapi?
Tulipatana tu hapo mtaani. Na baadaye baadaye nikastukia kama nimemwangukia. Na sikujua ako kivipi.
Unaweza elezea nini tuseme wenye wanakututazama kuhusu hii ndoa yenu na King Donnex?
Hata mimi sijui niwezi uelezea nini kwa sababu hatukukaa sana. Hatukukaa sana. Na si eti alinioa. Hakunioa. Yeye tulikuwa tu boyfriend na girlfriend. Nikapata naye mimba kumwambia sasa sijui alikuwa na bibi ndio maana alijua sijui.
So guys, huyu ndo mwanadada mwenye alituinterrupt hapo juzi kwa interview yenye tulikuwa tunapiga na King Donnex. So ilibidi nimtafute kwa sababu pale kulikuwa kwa interview na kila mtu alikuwa na mahasira. King Donnex naye alienda zake pia, itabidi nimtafute, nimkalishe chini pia tuongee naye kuhusu hii story. Na pia huyu mwanadada nilikuwa ndo nataka niongee naye kuhusu hii story. So guys, mnaweza weka pale comment section, mtuelezee mwanadada anaweza fanya nini kwa sababu King Donnex alimpachika mimba mtoto sasa hivi yuko ana venye na claim ako na miaka 4 na bado haja rudiana kwa ndoa ama kuongea kuhusu vile wanaweza kaa kwenye ndoa. So guys, maintain subscribing to this channel and turn on the notification bell so that in case tutakuja pata na tuseme tutakuja pata na solution ya hii mvurugano wa King Donnex na huyu Queen Claire, mtakuwa mnaitazama na mnaifuatilia. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.